Itakapotokea namna hii, wewe upo macho. Wewe je, kuona upo katika ulimwengu wa roho unajikuta kama ndio pepo limetokeza, unajikuta unasema toka katika jina la Yesu. Na kuna kipindi unajikuta hata ile sauti inakuwa ngumu kuitoa, katika jina la Yesu. Najua nazungumza na mmoja hapo. Kuna siku wakati bwana vita imetokea kwenye ulimwengu wa roho, unajikuta unajitahidi kutoa jina la Yesu, unakuta adui naye anakuzuia, lakini nakwambia hiyo sauti ianze kutoka. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Nazungumza na mtu mmoja hapo, kunawezekana wakati vita inakuja ile katika ulimwengu wa roho, unajikuta kutaja jina, kweli jina la Yesu linakuja lakini linakwama. Kuna kamkwamo. Huo mkwamo kuanzia leo unaupiga chini. Sasa ukitamka iwe ni radi na ngurumo. Iwe ni radi na ngurumo. Yaani iwe ni moja tu, katika jina la Yesu toka, au nakuteketeza kinywa chako katika ulimwengu wa roho, na kijaza moto, na kijaza moto, na kijaza moto, kwa maana umejawa na chapa za Yesu Kristo. Lazima tuwe na chapa za Kristo. Yesu alivyoshuka kwenye boti ile mtumbwi, lile pepo kasema, yule mwenye pepo akasema, una nini nasi ewe mwana wa Mungu? Manake zile chapa, zile nyota zinaonekana wewe ni mtu hatari. Kuanzia leo kuwa mtu hatari kwenye nguvu za giza, kuwa ni mtu hatari. Na kutangazia kuwa mtu hatarishi kwenye giza, kuwa mtu hatari, kuwa mtu hatari zaidi, na kuzungushia moto na damu ya Yesu Kristo. Hakuna uganga wala uchawi kukugusa, kwa maana afya yako wiki hii tuna zidisho la afya yetu. Mimi ningekuwa mimi ndio wewe ningerukaruka kabisa, kwa maana kuna zidisho la afya. Hakuna kitu kinachotesa mtu kama kuumwa. Uongo kweli? Mimi nakumbuka wakati nipo shuleni sekondari, mimi nilikuwa nakaa kwenye double decker juu. Sasa kuna vile vitanda vya springi vile, sijui kama saizi vipo mashuleni, vile vinavyonesa vinakuwa vina springi vile. Sasa kuna jamaa mmoja nilikuwa nikimwangalia hivi chini anateseka, yani miguu yake ilikuwa inamuuma hivi, nikimwangalia hivi naumia. Yaani mpaka nikimwangalia hivi mpaka na mimi najiona kuumia. Jamani, ogopa sana kitu kinachoitwa kuumwa. Kuumwa kunatesa, eh? Pokea afya, pokea afya, pokea afya, pokea afya, pokea afya. Roho Mtakatifu ajaze afya ndani yako. Jawa afya. Pokea katika jina la Yesu. Sema nimepokea. Nimepokea afya.